Kama ni kunyesha, mvua imenyesha. Uharibifu wa mali hata vifo pia ni bayana kwa wote. Swali ni nini kinachosababisha mvua hii kunyesha kwa vishindo hivi? Profesa Shem Wandiga ni mhadhiri mkuu katika Chuo Kikuu cha Nairobi, anatupambia sababu mwafaka ya masaibu haya tunayoyapitia na mvua hii.
Indian Ocean temperature has been high. So with high Indian Ocean temperature, the sea surface now evaporates a lot of water, goes into the air and creates rain.
Ajabu ni kuwa Wandiga amethibitisha kuwa wakati wa mwisho hali kama hii kushuhudiwa nchini ni mwaka 1961.
Normally it is 2 years, but in most cases it is not as severe or as intense as this time.
Kulingana na idara ya utabiri wa anga ulimwenguni, ongezeko la joto duniani tunaloshuhudia nchini linachangiwa na uchafuzi wa hewa kwa gesi maarufu greenhouse gases. Kumepelekea ongezeko la joto baharini, hasa katika bahari Hindi, kisha kuwepo kwa mvuke angani kwa sababu ya joto hilo, yani kwa kimombo evaporation, unaotengeneza mawingu mengi ambayo yamesababisha kuwepo kwa mvua isiyo ya kawaida, kisha mafuriko na maporomoko ya ardhi. Kulingana na wanasayansi, hali hiyo ya joto baharini inayojulikana kwa kimombo kama Indian Ocean Dipole itaendelea kushuhudiwa mara kwa mara, huku matokeo yake yakiwa mvua nyingi, mafuriko, maporomoko ya ardhi na kiangazi.
The best thing is now to look at the 6-month forecast, which the weather people have not given us, and to plan according to that forecast.
Maelfu ya watu kutoka mataifa mbalimbali katika pembe ya Afrika wameathirika pakubwa na mafuriko hayo, yakiwemo Sudan Kusini watu 900,000, Somalia watu 547,000, Djibouti watu 250,000 na Kenya watu 160,000. Njia rahisi ya kudhibiti hali hii ya mabadiliko ya anga ni upanzi wa miti, kwani ina uwezo wa kuvuta gesi aina ya carbon kutoka angani, kupunguza uchafuzi wa hewa kupitia viwanda, kutunza mazingira kwa jumla, miongoni mwa njia zingine. Kutanda kwa mawingu ni ishara kuwa mvua itaendelea kunyesha hadi mwisho wa mwezi huu, kulingana na idara ya utabiri wa anga. Wakenya wanaoishi katika maeneo ya miinuko na walio katika sehemu ambazo hukumbwa na mafuriko wanaombwa kuwa waangalifu. Dan Kaburu, K24, saa 1.